Dereva pikipiki ambaye ana mashaka naye. Sio kama anayekaa upande upande kwenye pikipiki anakuwa kweli ni hajui kupanda pikipiki. Wengine anakaa upande upande kujiweka tayari, akiona inatokea kutokea dereva kwa sababu ni lena naruka muda wote. Na ndio dunia tunayoishi, ni gari ambalo limebeba watu wa aina zote, na dereva wa hilo gari ni lena, naye ni shetani, ndio mkuu wa hii dunia, ndio mtawala wa dunia hii. Wewe usijisahau huko ugenini, mpendwa. Unapokuwa duniani huko ugenini, usijisahau ukaishi kama upo kwenu. Kuna watu wanaishi kama kwao ugenini. Unaenda ugenini, umekaribishwa, unavua viatu vyako, unapandisha miguu kwenye nini, kwenye meza ya watu ndani ya vioo, visoksi zinanuka, wewe ujali, umepakia kwenye meza ya watu miguu huko ugenini. Hayo mambo utakayoyafanya kwenu ndio maisha leo duniani. Wamejiachia duniani, utafikiri ndio maisha maliza safari. Bado bado, wewe kwenu ni mbinguni, huko ndio kwenu. Ishi kwa kujiweka tayari, ishi kwa kujiandaa na safari hii ya kwenda mbinguni. Usijidanganye na mambo ya dunia. Dunia ni shamba kubwa, limejaa matunda ya kila namna, lakini kuna mengine ni chakula, mengine ni sumu. Yana sura ya kuwa tunda, lakini ni sumu. Ukila unakufa, ukila wewe unakufa. Mengine ni vyakula vya nyoka hayo, mengine ni vyakula vya sungura, hiyo ni vichungu, wewe hutaweza. Wewe chakula chako ni mema, tenda mema bila kuchoka, tenda yaliyo mapenzi ya Mungu bila kuchoka, ili siku moja uende mbinguni, ili kipigwa parapanda likaitwa jina lako, ukae tayari kwenda mbinguni kwa Baba yako. Mbinguni hatuendi kwa mashindano ya ujuzi wa kujua sana mambo ya dini. Mbinguni tunaenda kwa ujuzi wa kujua mambo mema sana. Hivi navyohubiri, wengine wako kwenye mihadhara wanagombaniana mambo ya madini. Huyu anasema dini yangu nzuri, huyu anasema dini yako mbaya, huyu anasema dini yako hii. Mbinguni hatuendi kwa dini, my friend. Mbinguni tunaenda kwa matendo mema. Haijalishi wewe ni Roman Catholic, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, Mungu anaangalia matendo yako, haangalii dini yako ni dini ya namna gani. Maana dini hazina matatizo kama tulionayo wanadamu. Dini hazina shida kama tulizonazo wanadamu. Dini zingelikuwa na shida, ungeshawahi kusikia kwenye dini yako kwamba dini imekamatwa inazini na mke wa mtu, dini imekamatwa imevunja duka la mtu, dini imekamatwa imekaba mtu. Ungeshawahi kusikia? Lakini wanaokamatwa si dini, ni watu. Weke tayari, tengeneza njia.